Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani. Kama ambavyo unafahamu tayari tumeshafahamu kwamba Harmonize si msanii wa WCB tena, kwa sababu moyo wake haupo WCB, ila kimakaratasi still ni msanii wa WCB. Kila mtu amezungumza lake huko katika mitandao, amekuwa akitukanwa, watu wakimkejeri, wengine wanasema ni mwenda wazimu, wengine wanasema ana roho mbaya, wengine wanasema ni uroho wa pesa, kwamba mtu amemsaidia amemfikisha hapo alipo, lakini hana fadhila. Kila mtu amekuwa akisema kwa upande wake, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Wewe pia umekuwa una mtazamo wako, unaweza kuwa una mtazamo chanya au una mtazamo hasi, lakini ni mtazamo wako kulizungumzia hili ambalo linamuhusu Harmonize katika kuondoka kwake WCB. Narudi tena kwa mara nyingine uniambie, kwa sababu kila mtu amekuwa akitoa mtazamo wake. Kwa mara nyingine tena nimerejea hapa kuja kuzungumza na wewe kulingana na mtazamo wa Masanja Mkandamizaji, Mr. Emmanuel Mgaya, wengi tukimfahamu kama Masanja Mkandamizaji. Huyu ni mchungaji lakini pia ni comedian maarufu sana hapa nchini Tanzania, miongoni mwa wachekeshaji ambao wamefanya vizuri sana katika tasnia ya uchekeshaji na wakaweza kuwa na matokeo makubwa sana kupitia tasnia hiyo ya uchekeshaji. Ni Masanja, kuna Joti, kuna Mpoki na wengine ambao kama unakumbuka walitokea kwenye ile kundi lao la zamani lilikuwa linakwenda kwa jina la The Original Comedy. Sasa Masanja kama Masanja ameweza kutoa ushauri wake kwenda kwa Harmonize, lakini pia kutoa mtazamo wake. Nikasema si mbaya, hebu tuutazame huu mtazamo wa Masanja. Kwa upande wako unauonaje kwa hichi ambacho Masanja amekizungumza? Yeye kama Masanja akasema kwamba mimi pia ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia Konde Boy, ninaweza nikamshauri kama kaka, nikana lolote lile ambalo nitamwambia na anaweza kulishikilia likamsaidia katika maisha yake. Masanja alianza kuposti picha ya Harmonize alafu akaandika hivi kupitia Instagram page yake, anatumia @mkandamizaji. Aliandika hivi: kwa mawazo yangu hakuna mzazi anayependa mtoto azeekee nyumbani. Ni ndoto ya mzazi yoyote yule, mtoto anavyokuwa basi anamwezesha ikibidi ili akajitegemee. Nasib akaweka mabano akaandika Diamond. Amefanya kazi kubwa sana ya kupongezwa, ya kukiona kipaji hiki kilichobezwa na kumsaidia kumfikisha kwenye Harmonize wa leo. Isitoshe, kiwango cha Platinum hakitetereki kisa Konde Boy anaondoka. Isitoshe, ni fahari kwa Diamond kuona hata yule aliyedharauliwa kuchekwa leo amemfikisha kwenye kiwango cha nyota 5. Makofi kwa Platnumz kidogo. Ombi langu kwa Watanzania, msimtukane Harmonize kisa anaondoka WCB. Kumbukeni na yeye ni mtafutaji wa kutumia kipaji chake ambacho kina muda maalum na asipotumia wakati vizuri itamgharimu baadaye. Huyu Harmonize anatoka kwenye familia ya kawaida kama familia zetu za hali ya mtu. Leo pamoja na kwamba amesaidiwa na yeye ana mchango wake katika kufika hapo alipo, hivyo tusimkejeri. Viongozi wa WCB wanakiri kuwa Dogo anaondoka kwa heshima na ameomba wakae mezani na si BASATA ili wapitie mkataba ili naye akajihangaikie mbele kwa mbele. Kwa nini tumbeze mtu mwenye uthubutu? Mnataka tuwe na jamii ya vijana waoga wa fursa? Tumemsikia mara kadhaa akisema Diamond ni kama baba yake. Kwa namna alivyomsaidia, sasa mlitaka azeekee WCB. Kahama mwe wangu Lowassa CCM na kisha akarudi, itakuwa Konde Boy. Akishindwa si atarudi, na ndo maana akaondoka vizuri. Jamani wa Tanzania, tuweni waungwana, tusikatishane tamaa, tuombeane na kutakiana mema. Kumbuka hata wewe kuna sehemu unaenda, na kwa kadri unavyotukana mtu asiyekukosea leo ndicho utakachovuna tena, pengine utatukana kwenye level ya chini kuliko ya Konde Boy. All the best, Makonde wa Chitohori. Akamtagi pale Harmonize na Diamond Platnumz. Ulikuwa ni mtazamo wa Emmanuel Mgaya, wengi tukimfahamu kama Masanja Mkandamizaji. Masanja amezungumza kwa upande wake na kusema kwamba kwa anachokifanya Harmonize, kwa upande wake anaona Harmonize yuko sawa, kwa sababu hata katika familia kijana anapokuwa Kama baba wa familia au mama ambaye yupo katika familia ile ataweza kumruhusu kijana wake aweze kutoka nyumbani basi akajitafutie riziki. Na hata kama anakuwa kijana hana uwezo huo, lakini unakuta mzazi anaweza akampa mtaji wa biashara, akaanza kumpangishia chumba kimoja, akampa godoro tu la kulala chini, akampa labda na mtaji, nenda kauze maji, nenda kauze karanga, jitafutie nayo riziki yako. Na unakuta mzazi mwingine kama labda ni zile familia zenye pesa, mzazi anaweza akakumegea sehemu ya biashara yake ikawa ni biashara yako, ili uweze nawe kujitafutia riziki yako na kuanzisha familia yako. Katika tamaduni zetu za Kiafrika au Kitanzania ni vitu vya kawaida sana kuona katika mfano huu ambao Masanja ameutumia wa kifamilia. Watu wengi sana katika familia zao tunaona kijana wa kiume anapokuwa, inakujaga mtihani kwa kijana wa kike, ndio unaona huyu anaenda kupanga atakuwa muhuni huyu. Lakini hata siku hizi pia vimekuwa ni vitu ambavyo vya uhuni vinasemeka zamani. Unakuta mtoto wa kike anatoka nyumbani anaenda kuipanga chumba chake, anajitafutia riziki hivyo. Kwa hiyo kwa kijana wa kiume limekuwa ni jambo la kawaida sana, na ndio maana Masanja akasema kwamba kwa upande wake anaona mtazamo wa Konde Boy kwake, kwa mawazo yake si mbaya. Akasema Diamond amefanya kazi kubwa sana kumfikisha Harmonize alipofika leo, mpaka Harmonize amekuwa hivyo. Na ndio maana akasema makofi, makofi kidogo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kukiona kipaji cha Harmonize, kukitoa mtaani, kumleta kwenye ramani, kurekodi ngoma ya Iola kama unakumbuka, ikasimamiwa video na Wasafi chini ya Diamond, kufanya naye ngoma ile ya My Love, alafu Diamond akaamua kushirikiana naye ili kuweza kumweka katika ramani, watu waweze kumfahamu, wamfuatilie vizuri. Ni miongoni mwa vitu vikubwa sana kummanage vile, kumpa fursa ya kuweza kusikika ndani na nje ya Tanzania, kusimamia video zake, kolabo mbalimbali, kumtafutia baadhi ya channel ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana hata Harmonize amekuwa akikiri akisema kwamba anamshukuru sana Diamond Platnumz kwa msaada aliouweka, kwa nguvu, upendo aliojitoa katika maisha ya Harmonize. Lakini unapofika muda kama kijana anapaswa akajitafutie. Kwa mtazamo wa Masanja amezungumza hivyo. Sijajua wewe kwa mtazamo wako unaonaje, na tuzungumze kwa huu mtazamo wa Masanja. Wewe unamuona Masanja yuko right au yuko wrong? Unaweza ukatuambia kupitia comment kwamba mimi naona Masanja kuna sehemu ameteleza, kuna hivi na hivi na hivi. Unaweza ukadropisha comment yako hapo, alafu tutapita nayo. Lakini kuna kitu ambacho amekiandika kinaturejesha nyuma kwa Mavoko. Anasema Harmonize, hata viongozi wa Wasafi wamekiri kwamba anaondoka kistaarabu. Ameandika barua ya kuterminate, kuvunja mkataba. Lakini pia bodi ya wakurugenzi wa Wasafi Limited wamesema wao watakaa kuangalia ni namna gani wanaweza wakafanya hivyo vitu vingine ili Harmonize aweze kuondoka, ingawa wameshtushwa na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanaviona. Kwa mujibu wa Salam Sharaf, kama unakumbuka alivyosema, alisema kwamba kuna baadhi ya surprise ambazo Harmonize amezifanya, na ikiwemo Konde Gang, The Return of Kiuchila na vitu vingine ambavyo amekuwa akifanya. Na kuna collab pia kama umeziona zinaanza kutoka, na kuna ngoma ambayo amefanya na msanii kutoka nchini Nigeria inatoka leo au kesho kwa mujibu wa Harmonize. Inaonekana ile ngoma haiko chini ya Wasafi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanavichukulia tofauti sana, na hata ukiangalia zile ngoma ambazo amefanya na Kiuchila hazipo chini ya Wasafi. Kwa hiyo wao kama wao walisema watakuja kuyazungumza waone namna gani sheria za kampuni zinafuatwa. Lakini hichi kitu ambacho amekizungumza Masanja, amesema kwamba anatoka kistaarabu, sio mpaka kwenda kutokea Basata. Inaturejesha nyuma kwa Rich Mavoko. Kama unakumbuka, kuondoka kwa Rich Mavoko Wasafi kulileta uhasama mpaka leo Rich Mavoko na Wasafi ni kama wana utofauti. Na hivi karibuni tulisikia tetesi za Rich Mavoko kuweza kurejea Wasafi, lakini zilikuwa ni tetesi ambazo zinasemwa tu. Ilionekana ni kwamba Rich Mavoko ameandika barua ili kuomba kurejea Wasafi, lakini Rich alipoulizwa akasema hajafanya hivyo na ni heri akae na shati lililotoboka kuliko kukaa bila nguo. Akazungumza vile, lakini pia Diamond akasema anazisikia story na kama ikitokea uongozi utamruhusu Rich kurejea, it's okay. Lakini ukumbuke Rich Mavoko aliondoka, hakuondoka ile kwamba wameondoka sawa. Rich Mavoko alisainiwa kwa mkataba hadharani, tunaona kabisa hiyo siku amevaa na suti, lakini alipoondoka alienda kuondokea Basata. Yaani mpaka Basata iliingilia kati ili kuweza kuvunja mkataba. It means Wasafi walikuwa wanaendelea kumhitaji Rich Mavoko, lakini Rich Mavoko muda wake kukaa Wasafi ulikuwa umeondoka. Kwa hiyo ukilinganisha namna ambavyo Harmonize anaondoka Wasafi na alivyoondoka Rich, utaona kabisa kwamba ni kitu cha tofauti sana, kwa sababu kama kuna utofauti fulani ambao unaendelea hapo katikati. Hamo ameamua Andika barua ya kuterminate, kuvunja mkataba, na bado still amesema yeye ni team WCB, WCB for life. Na hata video zake ambazo unaona sasa hivi anapost au picha, bado ana ile chain imeandikwa WCB amevaa. Lakini Rich aliondoka na hata sasa hivi huwezi kuona ana share ngoma ya WCB, ana share sijui nini. Lakini Harmonize ana share zile poster za show ya Wasafi Festival, ana share nini, na mpaka tulimuona ameenda kwa mama yake Diamond kule. I think labda alikuwa ameenda kuongea na mama Sandra, mama Dangote, kumwambia mama, mimi nimeamua kuondoka hivi na hivi, si unajua zile. Lakini ukifikiria alivyoondoka Rich na anavyoondoka Harmonize, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ukifikiria haya ukatazama na mtazamo wa watu tofauti tofauti, kuna kitu ambacho unaweza kuja kukipata. Lakini kasema si mbaya, tujadili hili la Masanja. Unauonaje mtazamo wa Masanja? Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, shabiki wa Harmonize, shabiki wa WCB, umemfuatilia Diamond anatoka mpaka amefika leo, tunamuona amekuwa mtu mkubwa Tanzania, duniani anafahamika. Lakini pia umemfuatilia Harmonize toka anasainiwa na WCB mpaka sasa hivi anaondoka chini ya WCB. Unaweza kutuambia una kipi cha kusema na ni ushauri upi ambao unampatia? Tutazame ushauri wa Masanja na wewe kile ambacho unakifikiria. Unadhani Masanja yuko right au yuko wrong? Unaweza ukatuambia kwa upande wako, alafu mimi nitakaporejea nitaweza kupita na comment yako. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani, na shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi.